Kifupi sisi tunashukuru mechi ya salama, Mtibwa amekufa tatu, lakini ninachosema bingwa Tanzania hapatikaniki halali. Umeelewa?
Maana gani?
Bingwa Tanzania hapatikaniki kihalali. Kwa hiyo ina maana watu walichozungumza kwamba bwana leo Yanga atamwachia Mwanza Azamu, afu Azamu ataenda kumwachia Zanzibar, na kwa imekuwa hivyo hivyo. Namna mpira weni namna hii. TFF wakae waangalie, wachunguze. Kama mtu kwa wanaachiana, yani imefikia sasa bingwa anapeleka kwa achiana. Sio sahihi kwa kweli.
Kwa hiyo mmekata tamaa mashabiki wa Simba.
Kukata tamaa tujakata tamaa. Sisi tunasema kabisa. Sisi mimi jana watu waliniuliza nikawaambia kabisa, sisi hatumtegemei Azamu katika ubingwa. Sisi Simba ndio bingwa. Ubingwa sisi tutauchukua, watake wasitake, wafanye wanavyofanya wao. Lakini sisi tuna ubingwa tunautaka. Na sisi tutajua kwa vyovyote hizo mechi mbili zilizobakia ataumia.
Mechi ya mbele yenu na Singida, na Singida ni wapinzani wenu wakubwa sana, mkutana nao mechi yenu inakuwa ni ngumu. Huoni kama ni kizingiti kigumu kwenu nyie kuelekea ubingwa?
Sasa Singida sisi tunampiga, hawezi kutuzuia. Sisi tunataka ubingwa, tushaambia sisi tunataka ubingwa msimu huu. Sasa kama tunataka ubingwa, Singida hawezi akakasa akatuzuia tutafute ubingwa. Singida atapigwa tu, lakini ila mipira tu sasa hivi inaochezwa hii ya ujanja ujanja, bingwa anatafutwa tafutwa kupangwa. Yaani kabisa wewe unaona kabisa ni matokeo ya kupanga. Penalti sio penalti, anajiga anaweka. Kwa kweli haya sio maisha, sio mpira wa Tanzania. Mpira unakufa namna hii. Hao wenyewe wanaona kama la, lakini mpira unaupeka shimoni. Sina naambia kabisa TFF, mpira unaenda shimoni kwa staili hiyo. Kama bingwa ambaye timu mbovu ndio inakuwa bingwa. Haistahili kwa kweli.
Wewe kinachokupa matumaini ni nini kwamba bado una nafasi ya ubingwa? Na ukiangalia Young Africans amebakisha mechi mbili na mchezo ambao ulikuwa unasemekana ni mgumu ni mechi iliyoisha leo dhidi ya Young Africans na Azam.
Mechi na ya Azamu ilikuwa sio mechi ngumu kwa sababu walichapanga. Mechi ya kwanza wamecheza kule Mwanza, walipanga waachiwe. Azamu kaachiwa, kaja finali kamfuata Simba, yeye kakimbia. Umeelewa? Sasa leo hii wameenda Zanzibar kule, Azamu ndio kaamua kujiangusha sasa ili Yanga nani apate pointi tatu, na kweli amezipata pointi tatu. Ila sisi tunawaambia huo mchezo wanakwenda nao waende
Ulisema Yanga wakikimbia utakwenda mahakamani, pengine umefikia wapi swala lako?
Mahakamani. Mimi nilishakwenda, sema nyewe hamkutaka kuja, lakini mahakamani mimi nilishakwenda na nilishafungua kesi. Kesi nadhani kuanzia kesho itaendelea Kisutu pale.
Baada ya Yanga kukimbia.
Kwa nini wamekimbia? Kwa sababu wao sio walikuwa wanasema wanatuweza, walikuwa mara tuite Simba wao, mara sio wanatufuata mpaka Bunju na basi lao wanatufuata mpaka Bunju, watakutana na Simba. Sasa sisi tumekwenda fainali, wenzetu njooni hawataki. Umeelewa? Sasa sisi tunachowaambia kabisa huu mpira sasa msimu huu hapa wamekwenda ujanja ujanja. Sasa sisi msimu ujao sisi tunaingia info. Sisi msimu ujao tutaanza mapema. Yaani pointi tatu msimu ujao sio tunatafuta mapema.
Mbona mmeanza kuwaza pointi tatu mapema sana kabla msimu kuisha?
Sasa tushaona msimu hapa jinsi ulivyokwenda. Sababu msimu hapa ulivyokwenda kabisa unaona bingwa alopatikanika timu yenyewe, yani timu mbovu kama itachukua kombe, maana na imani kombe haiwezi kuchukua Yanga.
Nani?
Lakini kama itatokea sasa anaongoza sio bingwa bado.
Anaongoza ligi lakini.
Lakini nasema kama itatokea akichukua, ina maana kombe itakuwa limechukuliwa na timu mbovu. Umeelewa? Kama atachukua Yanga, lakini na imani haiwezi kuchukua. Umeelewa? Simba ndio bingwa. Hizo mechi mbili zilizobakia hizo, Simba ndio bingwa.
Kwenye mechi ambazo zimebaki za Young Africans dhidi ya TRA na JKT, mechi gani ambayo nyinyi mnaitolea macho pengine inaweza katosha alama?
Sisi hakuna mechi tunatolea macho.
Mtakuwa bingwa kwa namna gani ikiwa Young Africans anaongoza
Nasema vipi? Si kwanza TFF walisema kwamba ile goli lilikuwa halali la Zanzibar.
na Zanzibar? Mbona turudisha mbali?
Sasa sema goli halali. Sasa kama goli halali kwa nini anataka kutupa pointi zetu? So kwa hiyo hapo sasa sisi hapo ndio tutaanza kudai pale zile pointi tatu.
Kwa hiyo unapiga kesi upya.
Aya, ndio maana nimekuambia vipi? Mahakamani lazima twende.
Kudai goli lenu la Zanzibar.
Nakwambia hivi, yani Simba sisi ndio maana hatutaki kupoteza hata pointi unajua. Ndio usione kama si wajinga. Ndio maana hatutaki kupoteza pointi. Hizi pointi sema toka hivi na pointi mbili. Sasa kishamaliza hapo ligi imebakia, tumemaliza ligi imebakia Yanga sio anaongoza pointi mbili. Hapo sasa ndio ngome inapoenda mahakamani.
Warudi mezani na TFF.
Kwa sababu
Turudi.
Na ushahidi mnao.
wamesema wenyewe goli halali. Sasa kama goli halali kwa nini hataki kutupa pointi zetu tatu?
Okay.
Umeelewa? Ndio maana nikakwambia Simba ndio bingwa. Bingwa alikuwa anastahili kwa bingwa ni Simba kwa sababu pointi alishinda, goli alishinda halali.
Lakini kwenye ile ripoti inaeleza kwamba Young Africans pia Alinyimwa offside yake ambayo pengine ilizaa goli.
Sasa offside yule Dube yule sio kama umwache na kipa ni abakie na goli atapiga nje. Wewe bana. Sisi tunazungumzia goli kwa sababu offside sio goli. Sisi tunazungumzia goli liloingia, lilotikisa nyavu. Ndio maana sisi tunasema vipi? Sisi tunachozungumza kabisa, ligi imekamilika. Sisi ubingwa watachagua TFF wafanye wafanyavyo. Sisi ubingwa watajua watoe wapi watukabidhi. Hata kama makofi mtu atachezea makofi, sisi ubingwa tutachukua kwa vyovyote. Ndio maana tumekwambia Simba ndio bingwa msimu huu.
Swali la mwisho, unafikiri ni sehemu gani ambayo iliwakwamisha msimu huu? Kwa sababu moja ya timu ambayo iliangaziwa kuchukua ubingwa ni timu yenu. Kitu gani ambacho kimewakwamisha mpaka saa hizi mmefika kipindi